Sano Junior.
Bwana, mwezi Disemba mwaka jana nilikuja na kibwagizo hapa kuhusiana na Andrei Arshavin kwamba alikuwa ni afisa usalama kutoka nchini Urusi.
Mhm.
Leo na nikawaambia watu Arshavin alikuwa na ukaribu sana na Roman Pavlyuchenko.
Mm.
Lakini watu kama walikubali, wengine kama hawakutaka. Sasa leo nimekuja naye Roman Pavlyuchenko ambaye yeye alikuwa anachezea Tottenham Hotspur wakati Arshavin yuko zake Arsenal. Yeye Roman Pavlyuchenko alikuwa yuko Tottenham Hotspur.
Mm.
Wote walikuwa wako London. Alafu watu wajiulize, hivi Uingereza pale ligi kuu England sasa hivi kuna mchezaji wa timu gani ambaye ni Mrusi?
Mrusi.
Taarifa zinaeleza sasa hivi England wachezaji kutoka taifa la Urusi.
Hawaingii.
Nawasajilie.
Taarifa zinaeleza hivyo.
Hivi unajua hata matajiri wa Kirusi wote waliuza timu.
Sasa bwana Roman Pavlyuchenko amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 1981 huko kwenye mji mmoja unaitwa Stavropol huko kusini mwa taifa la Urusi.
Mm.
Huyu bwana Pavlyuchenko baba yake alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda, mama yake alikuwa ni askari polisi kwenye kituo cha polisi. Roman Pavlyuchenko wakati anakuwa, wakati watoto wenzake wanalilia kuchezea vitu vingine hivi, yeye alikuwa anasoma sana vitabu vinavyohusiana na masuala ya kesi za jinai.
Mhm.
Roman Pavlyuchenko anaanza kukua sasa. Roman Pavlyuchenko yeye alikuwa anapenda vitu viwili. Alikuwa anapenda mpira, anapenda upelelezi. Roman Pavlyuchenko bwana akaanza kufanya kazi kwenye kituo cha polisi cha Stavropol
Mm.
kama miongoni mwa wapelelezi. Na sasa hapa ndo alipoanza kuleta manjegeka. Akiwa kijana mdogo ashaanza kucheza mpira kwenye timu za vijana.
Mm.
Roman Pavlyuchenko asubuhi, mchana anacheza mpira na wenzie, usiku anaingia kwenye kazi za upelelezi. Watu hawajui. Roman Pavlyuchenko asubuhi anamuona uwanjani timu za vijana, usiku mwenzao anabadilika anakuwa mpelelezi.
Ila usiku alikuwa kwenye shughuli. Mm.
Basi maisha yaliendelea vile na akaanza kuonyesha viashiria hivyo mwaka 1999. Wakati huo Michi Sano nikiwa na miaka kadhaa, bado mdogo.
Mm. Mhm.
Roman Pavlyuchenko bwana, inaelezwa mwaka 1999 palitokea baridi, kwa kipindi cha baridi Urusi. Sasa kwenye timu zao za vijana, siku moja, si unajua wenzetu wanakuwa na vifaa vya kutosha, yani mchezaji hana pea moja, anakuwa na pea nyingi. Sasa siku moja wakaibiwa viatu vijana wengi pale kwenye timu yao. Shehe, viliibwa viatu pale vya kuchezea mpira.
Mm.
Sasa wachezaji wamerudi, wanakuta kuna alama za miguu, nyayo zile. Roman Pavlyuchenko alivyoangalia zile nyayo, akamwita kit manager, mtunza vifaa, akamwambia huyu aliyeiba hapa, huyu nilivyoziona hizi nyayo, aliyeiba hapa huyu ni mlemavu, anatembelea magongo, ndio alioiba hapa.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm.
Unajua kwa nini?
Eh.
Kwa sababu Roman Pavlyuchenko, unajua wakati wa baridi kule sema barafu yanaanguka, kwa hiyo kanyaga hivi si unaacha alama.
Eh. Eh.
Sasa yule mwizi alioiba viatu kwenye timu ya vijana akina Roman Pavlyuchenko, zile nyayo zilikuwa zinaonyesha mguu umekanyaga ramani nzima ya nyayo, alafu mguu mwingine nyayo inaonekana kidogo. Kwa hiyo Roman Pavlyuchenko ndo hapo alipofungua kodi kwamba huyu mguu mmoja ni mzima, mwingine huu kwa sababu anatembelea magongo alikuwa akanyagi vizuri, kwa hiyo ndo maana kaalama kake kanatokea kadogo.
Eh. Eh.
Mzee. Basi kwenye ile kempo palitafutwa mtu mwenye magongo, akapatikana kijana mmoja anacheza timu ya vijana na yeye. Kuulizwa yule bwana kubananishwa, akakiri kweli mimi nimeiba viatu. Na kweli alikuwa na magongo yule mtu. Basi Roman Pavlyuchenko kwanza pale wakaanza kumuita jina la utani Detective Roman. Sasa Roman Pavlyuchenko yeye akamchukulia kawaida na ile incident watu wakaipotezea.
Ipotezea.
Roman Pavlyuchenko 2008 akajiunga na Tottenham Hotspur.
Mm.
Sasa yeye alivyo ni mkimya, haongeiongei, ni mkimya. Na huko nyuma wanaeleza Roman Pavlyuchenko anawezekana akaingia kwenye ndege. Si unajua kila mtu yuko busy movie nini?
Eh.
Yeye anaingia na vitabu vya kusoma kesi za
What?
makosa ya jinai.
Eh.
Na yeye alisomea kabisa namna ya kuzichambua kesi za jinai. Yeye si mpelelezi. Basi wakati uko Tottenham pale bwana, siku moja kit manager mmoja akatania akasema, yani Roman Pavlyuchenko alivyokuwa mkimya hivi, inawezekana hapa wote hapa akashatu profile hapa. Yeye akatoa anatania. Kumbe bwana Roman Pavlyuchenko alikuwa mpelelezi kweli. Mwaka 2010 ilitokea tukio kubwa. Sasa hapo ndo likaanza kuonyesha viashiria vya Roman Pavlyuchenko. Unajua ilitokea nini? Tottenham bwana walifungwa mechi moja ya ligi. Kocha wa Tottenham wakati huo alikuwa anaitwa Harry Redknapp. Harry Redknapp akasema tumefungwa kwa sababu kuna mtu amevujisha formation ambayo tulikuwa tunaenda kuitumia leo kwenye mechi na plani zetu za mipira iliyokufa. Huyo mtu nitampata tu. Kocha mkuu ndo akasema hivyo, akawa amemind. Wakati anasema hivyo, Roman Pavlyuchenko yeye macho yake alikuwa anamwangalia kila mchezaji pale anaoangalia. Roman Pavlyuchenko akajipa kazi mwenyewe, akamwita msaidizi wake mmoja Mrusi, akamwambia sasa hapa tutengeneze kitu ambacho kitatufanya tumjue nani anayevujisha taarifa zetu. Poa, bila kumshirikisha mtu yoyote. Roman Pavlyuchenko akamshirikisha huyo msaidizi tu mmoja wa Kirusi. Akamwambia sasa sikiliza, tutengeneze formation ya uongo alafu tuivujishe, yani tuitangaze as if kocha ndo ameshaitangaza, mifumo kila kitu, game plan, alafu tutajua nani anayepeleka hizi taarifa anazivujisha. Wakati huo Pavlyuchenko ashafanya uchunguzi, akagundua ndani ya kikosi cha Tottenham kuna mchezaji mmoja huwa anachezea simu kila baada ya vikao vya kimbinu vya wachezaji na kocha vikiisha, anashika simu. Alafu akagundua kuna mchezaji mmoja yeye anawahi sana kufika mazoezini, alafu afanye warm up. Huyo mchezaji huyo anayewahi sana nani mazoezini, yeye akija anaingia kwenye chumba maalum cha Tottenham kati ya ambacho huwa wanafanyia press conference ya kocha na waandishi baada ya mechi zile. Siku moja akapita akamsikia mtu anaongea na simu, sauti imesikika, oya watapata taarifa baada ya kikao cha mazoezi. Kwa hiyo baada ya kukusanya hizo taarifa zao watu watatu tofauti, ndio siku akatangaza kikosi feki na formation feki na nini. Kweli kile kikosi kikaliki. Pavlyuchenko akamjua nani kavujisha. Kwa sababu wao walitegesha wakapanga kikosi cha uongo, afu kile kikosi kumbe sio cha mwalimu. Roman Pavlyuchenko alipopata ushahidi akampelekea kocha wao Harry Redknapp, kocha mkuu wa Tottenham. Akamwambia huyu ndo anayevujisha siri zetu.
Sasa Usimtaje huyo.
yule kocha alishtuka. Unajua alishaje?
Usimtaje.
Hiyo kesho.
Jua. Hatari kweli kweli. Hili ni bao la asubuhi na tulikuwepo hapa ndani, Power Bank ndio wanafuata. Abdulgafari Ali Chisano Junior, Nazareth Upete, Nation Mwambande, Chelu Tengano. Asante kwa wewe ambaye umesikiliza show. Tukutane kesho. Elezwa tulipoishia jana.
Anacheka. Leo kwenye kibwagizo tunaendelea na simulizi ya Roman Pavlyuchenko.
Askata ya sekunde 50.
Si ndo mtu wa kuhujumu. Nishamwambia kufanya mchezo kibwagizo kutoka kipindi rasmi sasa. Achague yeye.
Afya hata shiriki.
Leo bwana tunaendelea na simulizi ya Roman Pavlyuchenko, Mrusi mwingine huyu ambaye alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Tottenham Hotspur. Na jana tuliishia pale alipofanya upelelezi kugundua nani alikuwa anavujisha mbinu za Tottenham Hotspur kutoka, jambo lilikuwa linapelekea Tottenham kufungwa. Na baada ya kulijua jina la mtu ambaye anavujisha siri za timu, Roman Pavlyuchenko hakumtangaza hadharani. Alichokifanya yeye, akaenda ofisini kwa kocha, akampa jina. Kocha akashangaa, umewezaje? Umefanyaje fanyaje mpaka umegundua? Kwa hiyo kocha akawa anashangaa kwa sababu Roman Pavlyuchenko wakati anafanya ule upelelezi hakumshirikisha kocha.
Ndio.
Basi msimu ulivyoisha, majira ya joto, Tottenham Hotspur hata wao hawakutangaza hadharani, ila mchezaji aliyefanya lile tukio walimuacha akatemwa kwenye kikosi cha Tottenham Hotspur. Sasa maisha yakaendelea na wachezaji sasa wa Tottenham Hotspur wakawa wanamtania Roman Pavlyuchenko. Siku moja Gareth Bale akasema mazoezini, Yaani hata viatu vikipotea sasa hivi hatuna wasiwasi. Yuko Pavlyuchenko.
Mm.
Wenyewe walimpa majina mawili, Inspector Roman au Agent Pavlyuchenko. Na maisha yalivyokuwa yanakwenda, kulikuwa kuna kitu kikubwa watu hawakijui. Niliwahi kuwapa simulizi ya Andrei Arshavin kwamba alikuwa naye anatajwa kuwa afisa usalama aliyetoka nchini Urusi kuja kucheza nchini England kimkakati. Na huyu Roman Pavlyuchenko naye anadhaniwa hivyo hivyo kwamba alikuwa na afisa usalama aliyoenda kucheza mpira kimkakati nchini England. Sasa mabwana wawili kabla ya kukutana London, mmoja alikuja Arsenal, Arshavin, huyu Pavlyuchenko yeye akaenda Tottenham Hotspur.
Mm.
Wote wanatokea kaskazini mwa London, hizi klabu mbili. Sasa mabwana kabla ya kukutana huku, kiliinuka timu ya taifa.
Mm.
Kabla ya urafiki ulianza uadui.
Eh.
Yaani hapa nawasanua watu kwamba Pavlyuchenko na Arshavin walikuwa marafiki. Baadaye walivyokuja mmoja Arsenal mmoja Spurs.
Mm.
Sasa ieleweke kwa ndo urafiki katika kazi zao za kiupelelezi au namna gani, lakini huku nyuma walianza kuwa maadui. Kwenye kambi ya timu ya taifa ya Urusi, Roman Pavlyuchenko alikuwa anaungwa mkono na watu wengi, wachezaji wanaotokea Moscow. Na yeye wakati huo anatoka Spartak Moscow.
Mm.
Alafu kuna kundi la pili la wachezaji kambini, timu ya taifa ya Urusi ilikuwa inamsupport Arshavin. Hawa ni wachezaji ambao wanatokea mji mmoja unaitwa St Petersburg huko nchini Urusi. Kwa hiyo kambi ikawa imegawanyika. Inaelezwa hata ilikuwa saa ya chakula ikifika, hawa watu walikuwa wakai pamoja.
Mm.
Wakishachukua menu kila upande unakaa kivyao. Upande wa Pavlyuchenko watu wa Moscow unakaa upande wao, upande wa St Petersburg na Arshavin wanakaa upande wao wanakula. Hata mazoezini wakawa hawaongei. Na inaelezwa kati ya wawili Arshavin alikuwa anajua sana kuongea, alafu Pavlyuchenko yeye mkimya, ila yeye ni mtu wa vitendo. Sasa siku moja wako mazoezini, Arshavin akawa anamlaumu Pavlyuchenko afanye mikimbio ya kutosha. Pavlyuchenko akamwambia Arshavin, wewe unaongea sana.
Mm.
Sasa vuguvugu lilikuwa kubwa, wana mechi ya robo fainali ya michuano ya Euro mwaka 2008 dhidi ya Uholanzi.
Ndio.
Hiyo mechi wameingia ndio iloenda kutengeneza urafiki. Kwenye hiyo mechi dakika ya 56 Roman Pavlyuchenko anapiga chuma, anaitanguliza Urusi 1-0 dhidi ya Uholanzi.
Eh.
Dakika 86 Ruud van Nistelrooy anaisawazishia Uholanzi. Mechi inaenda extra time.
Mhm.
Extra time kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Tobinski. Tobinski akaifungia Urusi goli dakika 112.
Eh.
Kwa Urusi wakawa wanaongoza 2-1. Dakika ya 116 Arshavin akafunga goli la tatu. Mechi ikaisha, Uholanzi akapigwa robo finali na wale Warusi 3-1. Na mechi ilivyoisha inatajwa kwamba Arshavin akamfuata Pavlyuchenko, akamwekea mkono begani, akamwambia kweli nimeamini ukimya unaweza kufanya mtu ukashinda. Basi baada ya hapo ndo akaja kukutana London sasa. Arshavin uko na Arsenal yake, huyu Roman Pavlyuchenko uko na Tottenham Hotspur.
Mm.
Sasa huko wamekuja London, ukawa unaendelea mchezo wa dabi Arsenal versus Tottenham Hotspur, dabi ya London.
Eh.
Siku moja ilikuwa mwaka 2010, mechi ya dabi Arsenal na Tottenham Hotspur.
Mm.
Wanaingia vyumbani hivi Arsenal, Arshavin haioni jezi yake. Jezi ya Arshavin imepotea, haionekani ilipo.
Mm.
Maajabu haya. Arshavin akammind kit manager wa Arsenal. Arshavin akamwambia, yani alikuwa analaumu kwamba wewe ndio utakuwa umechanganya jezi yangu hujaileta.
Mm.
Unajua wale watu wa kits, watu wa vifaa huwa wanapeleka vifaa kabla ya mechi, wana seti dressing room kila kitu. Lakini yeye jezi yake ikapotea Arshavin katika mazingira ya kutatanisha ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya ile mechi.
Mm.
Ikabidi itafutwe jezi nyingine. Ile mechi iliisha, Arsenal alikufa 3-2 kwa Spurs.
Mm. Ndio.
Alafu baada ya mechi Arshavin anarudi dressing room, vyumba vya kubadilishia nguo, ndo anaikuta jezi yake. Alafu imeandikwa message kwenye ile jezi. Imeandikwa case closed. Sasa kesi imefungwa, alafu iko alama ya R. R ni herufi ya kwanza ya jina ya Roman Pavlyuchenko. Arshavin alisikitika sana siku moja kwenye interview akasema, yani ule Pavlyuchenko alikuwa hatua mbili mbele yangu kila wakati mpaka kwenye upinzani. Sasa siku moja wakaja kufumwa, wakaonekana wako pamoja kwenye mgawa mmoja uko mji mmoja unaitwa Kingston nchini England, wanapiga zao chai.
Mm.
Mshabiki mmoja alivyoona, si wapinzani azivyo, akasema wasaliti.
Arshavin akacheka. Pavlyuchenko akamwambia Arshavin, waache wajue sisi ni maadui. Hivi ndio tutavyofanya kazi yetu kwa urahisi. Na kweli inaelezwa baada ya pale Arshavin na Pavlyuchenko waliendelea kukutana kwa siri mara nyingi. Walikuwa na vikao vya siri na wakati mwingine vilikuwa vinafanyika nyumbani kwa Pavlyuchenko. Na huko unaambiwa vikao hivyo walikuwa hawazungumzii mpira. Huko walikuwa wanazungumzia maisha. Na maisha yaliendelea. Baadaye Arshavin akaja akaondoka nchini England na Pavlyuchenko akaja akaondoka nchini England. Walipotangaza kustaafu, Pavlyuchenko akarudi zake kwenye mji wake wa zamani wa Stavropol nchini Urusi, kaendelea na kazi zake kama kawaida, lakini akiwa anaendelea kusomea masuala ya jinai, na baadaye akarudi kufanya kazi kama mtu ambaye anahusika na makosa ya jinai. Na inaelezwa hawa wachezaji wawili wote walikuja kufanya kazi nchini England kama maafisa upelelezi kutoka nchini Urusi. Na usisahau Arshavin yeye alikuwa anatokea St Petersburg, timu ilikuwa inasapotiwa na Vladimir Putin, rais huyu wa Urusi. Sio umenipata hapo? Na mpaka mikataba ya udhamini ilikuwa inapata ile timu ya Zenit St Petersburg kutokana na influence inatajwa ya Vladimir Putin. Na wote inaelezwa uendaji wao wa nchini London ulikuwa sio wa kawaida, yani walikuwa kuna namna wanaingia nchini London. Na hakurudi tena nchini England Roman Pavlyuchenko mpaka mmoja ya watu wake wa karibu Mrusi alipofariki, ndo alipanda ndege tena bila watu kujua, media kujua, ndo alionekana kwenye uwanja wa ndege wa Heathrow akiwa ameenda kwa ajili ya kuzuru kaburi la mshikaji wake huyo Mrusi mmoja alikuwa anaitwa Daniele. Na baada ya hapo amedisappear, hajulikani alipo, lakini huko nchini Urusi.
Asante sana kwa wewe ambao umesikiliza show kwa siku ya hii leo, ni kushukuru sana. Kesho tena ni siku tutakutana Oktoba 16. Ndivyo ambavyo tunaondoka hivyo na bao la asubuhi. Ni kuache na TCRA.
Ae, mimi nafuta nafuta na delete kabisa uzushi, uongo, uchochezi, mimi nafuta